Haya, sasa hii inaitwa vita baridi kabisa kuwahi kutokea. Nadhani unamkumbuka vizuri Fayvanny ambaye sasa hivi kwenye midomo ya watu ni kama amepungua fulani hivi baada ya bidada Paula mtoto wa Kajala kuteki press ambayo alikuwa anaenjoy vizuri. Faima amebahatika pia kuzaa mtoto mmoja na Rayvanny. Makubwa ambayo anaendelea kuyafanya yamezua gumzo bwana, kwa sababu hakuna ambaye alitegemea kama hiki ambacho kinaendelea kinaweza kika happen. Unajua pia Fayvanny alionyesha kama kukata tamaa kabisa hivi kwa Rayvanny, lakini pia akawa kama bidada fulani ambaye hajali, unajua zile I don't care me, sijali kwa mtu yoyote, yani dada zetu wanayo kauli utasikia I don't care, alikuwa nayo Fayvanny I don't care. Sasa kinachoendelea ni kama kwa chini chini, unajua zile XXX anakuaga ni X siku zote tu, lakini kumsahau ile kwamba sasa nimezima moyo ama umezima kama mshumaa inakuaga mchongo mwingine ni mgumu sana. Fayvanny licha ya kumsahau ama kuonyesha dalili ya kumsahau Rayvanny, lakini alichokifanya hapa naona wabongo wameona bidada mbona kama bado una moyo fulani hivi unamkumbuka Rayvanny. Kuna picha ambayo Fayvanny, ambayo Paula binti yake na Kajala aliipiga akiwa kwenye pigo fulani hivi za Kihindi. Hili ndo gumzo limeanzia hapa mtazamaji. Unajua kuna mambo fulani yanakuwaga ya kawaida, lakini baadaye inakuja kuwa mchongo fulani mzito hivi. Hiki ndio kilichomkuta bidada Paula, bidada Fayvanny baada ya kuamua kufanya kile kitu ambacho watu wengi walikuwa hawategemei kama anaweza akakifanya. Unaitizama Gospel Unlock, lakini pia hapo chini unayo nafasi na uwanja mzuri kabisa wa kuandika kile ambacho kipo kichwani mwako. Usisahau pia huwaga tuna subscribe ili mradi tu sisi tuwe wa kwanza kuenjoy yale mazuri yote yanayotoka hapa Gospel Unlock TV yako pendwa kabisa. Tumepewa nafasi na tuko powered na tunapewa nguvu kubwa kabisa na makao makuu ya Gospel Unlock. Lakini pia unachokisikiliza na kukitazama sasa hivi ndio kile ambacho umekisubiri kwa muda mrefu bwana. Baada ya kutupostia hii picha bidada Paula imekaa time fulani hivi imeenda, unajua zile imeendaenda, lakini pia ikawa na maneno mengi, haikuwa na gumzo kubwa sana kama ambalo limeibuka sasa hivi. Sasa tatizo limekuja ile time ambayo bidada Faima ambaye ni ex wa Rayvanny, sijui kama unakuwa unanielewa hapo, Faima ambaye anajulikana kama Fayvanny ambaye pia ni ex girlfriend wa Rayvanny, baada ya yeye sasa kuja na picha yake yeye ambayo ameipiga akiwa kwenye lile pigo ambalo lilipiga bidada Paula ambaye ni mtoto wa Kajala, yani kama kaiga fulani hivi. Sasa hapa kwa wanawake ambao wana akili wakaona kama inawezekana haya mapigo ndo yanamteka hivi Rayvanny, ndio maana bidada labda akaona kama huenda Rayvanny kwenye hili pigo ndo zilimdatisha sana. Sasa acha na mimi niruke nazo afu nionyesha kama mimi na uwezo wa kuzinyuka zaidi. Wameenda mbali pia, nimeona kuna watu mpaka wanashindana kwamba eti nani mrembo hapa kati ya Fayvanny pamoja ukimlinganisha na Paula ambaye binti yake Kajala hapa kwenye hizi pigo ambazo amezipiga, kwa sababu ni pigo zote za Kihindi, hizi vazi ni za Kihindi. Sasa kama zimeleta complication fulani hivi hapa, sijui kwa upande wako mtazamaji wa Gospel Unlock, ndio maana nimekwambia pia unayo nafasi ya kuandika kile ambacho unaona wewe kwako ni bora hapo kuweza kushare na wanafamilia wenzako, afu siku ikakaa poa sana. So gumzo limeanzia hapo bwana, watu wanajiuliza which is which, yani nani ni nani katokelezea kwenye hili pigo. Je, Rayvanny kama Rayvanny atadata na pigo gani bwana? Kwa sababu mnaweza kumgombania bwana ile viti kwenye vita baridi, naweza nikasema kama nilivyosema, inakuwa vita baridi ya chini chini, mnamgombania bwana bila kutoa taarifa, ni kwamba tunakugombania, yani hutaki kuonekana kama unamkubali mwamba, lakini kwa chini chini unafanya vitendo. Ndio alichokifanya Fayvanny. Watu wengi hawakutegemea kama bidada anaweza akafanya alichokifanya baada ya kuja na hili pigo ambalo kiukweli alilifanya Paula wa Kajala la Kihindi ilipigwa au sio bwana? Wewe ndugu zetu ambao mnafuatilia sana kina Shah Rukh Khan, mnaelewa hizi pigo kwamba huwaga zinatokea wapi, kutokea India kule kwa kina Sunday Snow shit na vitu kama hivyo hapo. Kwa hiyo tatizo limeanzia hapa, lakini sometimes pigo ni pigo. Unajua mavazi hayaishi, haimaanishi akifanya mwanamke ambaye amewahi kuwa na bwana wako eti wewe ndio usifanye. Bwana, unaweza ukafanya na vitu vingine vikawa poa. Inawezekana pia ilikuwa ni mudi yake tu, so tuachane na maneno na damu. Anyway, na tamani kufahamu pia unachokifikiria wewe mtazamaji, ni kitu gani kwenye hili. Je, ni kweli hana haki Faima ya kupiga hizi pigo ambazo amepiga mwanamke mwenzake, au ni maneno tu ya wanadamu? Aachane nayo aendelee kupiga pigo zake.
Japokuwa inauma ukifikiria kiundani au vipi bwana. Tomorrow mimi naamini ni siku pia.